Ahlan wa sahlan wa marahaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho tuwaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho tuwaletea kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mtandao ama ukiwemo mtandao ule wa YouTube. Basi ingia pale katika mtandao wako wa YouTube channel Kubasu Wanyonyi, na bila shaka utanipata kwa njia muktadha sana. Vile vile usisahau fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho pia twakipeperusha kupitia mtandao wa TikTok. Basi ingia mle TikTok, Mwalimu Kubasu, na bila shaka utanipata kwa njia muktadha na utaweza kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho sio tu kwa wanafunzi ila pia kwa mtu yote ambaye bila shaka angependa kujifunza nini lugha hii yetu ya Kiswahili ambayo mara nyingi tunajivunia kwa ndiyo lugha ya nini, ndiyo lugha ya kitaifa. Basi mtazamaji, sitapoteza muda kwa sababu muda umeipa kisogo. Natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara, nashukuru Maulana kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Natumai umekwisha jitayarisha bamba, uko tayari na matini yako pamoja na kalamu. Tutakuwa tukiyadurusu durusu ama nitakuwa nikiwadokezea kile ambacho nitawadokezea, ambacho kwacho bila shaka nimeweza kufanya nini, kukiandaa. Nawe kazi yako ni kufanya nini? Ni kuketi kitako mtazamaji, kusikiliza pamoja na kutazama na kufanya nini, na huenda labda utakuwa unayadurusu durusu yale ambayo nitakuwa nikiwadokezea. Basi sitapoteza muda. Kumbuka fika kuwa leo tunataka tu tuangazie uchambuzi wa fasihi, na katika fasihi kumbuka fika kuwa mara nyingi tunawadokezea fika kuwa tuna fasihi aina mbili, tuna fasihi simulizi na tuna fasihi andishi. Kumbuka fika kuwa fasihi simulizi ni fasihi inayosimuliwa kupitia njia ya mdomo, na fasihi andishi ni fasihi inayoangaziwa kupitia nini? Kupitia ama uwasilishwa kupitia njia ya maandishi, ambayo kwa tuna vitabu ambavyo kwavyo tu watu waviangazia. Tuna vitabu vitatu katika shule ya sekondari ya msingi na vile vile tuna vitabu vitatu katika shule ya sekondari ya Lenga Juu. Basi hivyo ndivyo vitabu ambavyo tutakuwa tukiviangazia leo hii. Tunataka tuangazie kitabu cha Wema Hauozi. Kumbuka ni tamthilia iliyoangaziwa kwacho naye nani? Ni tamthilia iliyoangazia kwa upana naye mwandishi aliyebobea katika uandishi wake sio mwingine ni nani? Timothy M. Arege. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi kitabu chenyewe ni hiki ambacho kwacho bila shaka tutakuwa tukifanya uchambuzi. Nitakuwa nikiwaelezea ama nikitoa maelezo bayana kuhusu jalada. Na katika jalada niliwadokezea, mara nyingi huwa nawadokezea fika kuwa jalada ni sehemu ya mbele na nyuma ya kitabu. Jalada ni sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma ya kitabu. Na katika kujadili kwayo jalada, mwanagenzi, huwa tunaangazia mathalani sehemu ya mbele. Kwa sababu zipi? Kwa sababu sehemu ya mbele ndiyo sehemu ambayo kwayo mara nyingi hubeba mambo mengi yanayozungumziwa kwenye nini, kwenye hadithi ama ndani ya kitabu. Na bila shaka utajua fika wapata fika kuwa katika sehemu hiyo hiyo ya mbele ndio mambo ni mengi. Kwa sababu zipi? Ukiangazia pale ndio hiyo sehemu ya mbele ndio kuna anwani, kuna anwani Wema Hauozi. Bila shaka nitakuwa nikiwadokezea ni kwa nini mwandishi akaja na anwani Wema Hauozi. Kwa nini mwandishi angechagua anwani nyingine ama neno jingine akalitumie? Kwa nini akaamua kulitumia neno hili Wema Hauozi? Bila shaka nitakuwa nikiwapa maelezo bayana dhamira ya nani, dhamira ya mwandishi. Dhamira ni lengo au sababu, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha kuna mchoro katika sehemu hiyo hiyo ya mbele ambayo bila shaka tutakapokuwa tukijadili jalada tutakuwa tukiangazia mchoro huo. Kwa nini mwandishi akaja na huo mchoro na kwa nini mchoro huo uko hapo na sababu zipi zilizofanya mchoro huo kuwa hapo. Hayo mambo yote nitakuwa nikiwaelezea katika kujadili jalada. Basi hiyo ndio kwayo bila shaka tuangazia katika uchambuzi wa vitabu hivi. Kumbuka fika kuwa tuna pia kitabu cha gredi ya 9, nacho ni kitabu ambacho kinaangazia nini? Mashairi, na ndio maana kitabu kicho hicho Huitwa diwani ya mashairi gredi ya 9 kwa sababu ni kitabu ambacho kimebeba mkusanyiko wa mashairi kwa pamoja. Nilipokuwa nikifanya uchambuzi wa shairi niliwadokezea fika kuwa diwani ni mkusanyiko wa mashairi kwa pamoja au kitabu kilichobeba mashairi kwa pamoja. Kitabu kicho hicho ndicho kwacho huitwa diwani. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, sitapoteza muda, nataka tuende moja kwa moja ili tuweze kujadili jalada la kitabu hiki Wema Hauozi, na bila shaka baadaye nitakuwa nikieleza anwani, dhamira ama lengo la mwandishi kuja na anwani Wema Hauozi ambayo nitakuwa nikiwaelezea kinaga ubaga. Basi kwa tayari kakitako na uwe pamoja na matini yako na kalamu ili tuweze kuangazia uchambuzi huu bila kupoteza muda, kwa sababu muda umeipa kisogo. Na nikianza tu katika kujadili jalada, ukiangazia, naomba ukitazame kitabu hiki vizuri tafadhali, mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Ukiangazia kitabu hiki, bila shaka tunataka tuanze na huu mchoro katika kujadili nini? Katika kujadili jalada tunataka tuanze na huo mchoro ambao umesairiwa au umewekwa pale katika kitabu hiki Wema Hauozi. Bila shaka tukiangazia huo mchoro, mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama, basi utasema fika kuwa kwenye jalada ya tamthilia Wema Hauozi kuna mchoro wa mtu. Tafadhali hapo tunaanza kujadili sasa nini? Kujadili jalada ya anwani Wema Hauozi ama ya kitabu Wema Hauozi. Msikilizaji ambaye sasa hivi yanisikiliza pamoja na kunitazama, basi utasema fika kuwa kwenye jalada ya tamthilia Wema Hauozi kuna mchoro wa mtu. Kuna nini? Kuna mchoro wa mtu anayeonyesha ishara ya shukrani. Ni ukweli shadidi. Kuna mchoro wa mtu ambaye kwa mtu huyo ukimwangazia kwa upana utapata anaonyesha nini? Anaonyesha ishara ya shukrani. Na mara nyingi mtu anapoonyesha ishara ya shukrani, watu twasema fika kuwa huenda labda kuna jambo fulani ambalo huenda labda ametendewa jema, na bila shaka baada ya kutendewa jambo jema, mara nyingi utaregesha kule nini? Utaregesha shukrani zako ama kudra zako, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi kwenye jalada ya tamthilia Wema Hauozi kuna mchoro wa mtu anayeashiria au anayeonyesha ishara ya shukrani. Mtu huyu pia amevalia mavazi ya nini? Mavazi ya kitamaduni. Tafadhali, mtu huyu pia amevalia mavazi ya kitamaduni, yani kisa na maana mavazi ya Kiafrika, ishara ya jinsi mtu huyu ni nani? Ni mzalendo. Basi mara nyingi tunajua fika kuwa mtu anapovalia mavazi hasa ya utamaduni ama mavazi ya ambayo ni ya Kiafrika, huwa inaashiria fika kuwa mtu huyo ameshikilia uzalendo, yeye ni mzalendo. Kumbuka fika kuwa mzalendo ni mtu ambaye yuapenda nchi yake na yu tayari kuifia chochote kile kinachotokea, lazima atahakikisha fika kuwa anafanya nini? Anasimama kidete ili afanye nini? Ili kisitokee kibaya. Mara nyingi atatetea utetea nchi yake. Basi mtu huyu anaashiria kuwa ni mzalendo kwa sababu mwanzo anapenda nchi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amevalia kutokana na mavazi yake jinsi alivyovalia. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuwafanya nini? Yuanitazama. Basi hivyo ndivyo utakavyodokezea fika kuwa kwenye jalada ya tamthilia ya Wema Hauozi kuna mchoro wa nini? Kuna mchoro wa mtu anayeonyesha ishara ya shukrani. Bila shaka mtu huyu pia amevalia mavazi ya kitamaduni, yani ya Kiafrika, ishara tosha kuwa ni mzalendo kwa nchi yake au katika nchi yake. Bila shaka hivyo ndivyo utakavyokuwa unadokezea kuhusu nini? Kuhusu jalada. Basi kando na hayo pia utaelezea, kumbuka kufuka kuwa unapojadili jalada unaelezea chochote kile ambacho unakiona kwenye kitabu hiki. Pia kumbuka fika kuwa mwandishi ameamua katika kuandika anwani kwayo takrima.
Bila shaka ameweza kutumia nini? Ameweza kutumia rangi nyeupe. Kisa na maana mwandishi basi tunaweza sema fika kuwa ni mpenda amani, na ndio maana unapoangazia, ukiangazia katika maandishi ya majina yake, alipoandika jina lake pia ameamua kutumia wino gani? Wino nyeupe, kuashiria kuwa ni yeye ni mpenda amani. Mara nyingi tunajua fika kuwa rangi ya nyeupe ni rangi ambayo huashiria nini? Huashiria amani. Basi mwandishi alikuwa mpenda nini? Mpenda amani. Na kitu kingine ambacho kwacho pia naweza kudokezea kuhusu jalada hii, mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama, kuhusiana na rangi. Kumbuka kuna rangi pale, naye ni rangi gani? Ni rangi ya kijani kibichi. Basi tutaelezea fika kwa jalada limechorwa kwa rangi ya kijani kibichi, ishara ya nini? Ishara wa ama ya utajiri wa nchi husika. Basi mara nyingi kijani wao huashiria nini? Huashiria utajiri. Basi ni rangi ambayo inaashiria nini? Utajiri wa nchi husika, nchi ambayo inazungumziwa katika kitabu hiki. Na ni kitabu ambacho bila shaka ukisoma kwa upana utapata fika kuwa kuna mambo ambayo yaliweza kutokea mle ndani ambayo tutakuwa tukiyazungumzia. Kuna wahusika aina ainati hapa, tuna kina Mabula hapa, tuna nani? Mabula. Kumbuka Mabula ndiye mhusika mkuu katika kitabu hiki. Kando na Mabula tuna Bwana Temba ambaye alikuwa rafikiye Mabula. Tuna nani tena? Tunaye Mishi ambaye Mishi bila shaka alikuwa mkewe, ni mkewe Mabula. Tuna Dama hapa. Dama ni mtoto wake nani? Dama ni mtotowe au mtoto wake Mabula, na watu wengine wengi ambao sijataja kama vile Bibuba wamo humu ndani. Hao ni miongoni mwa wahusika ambao bila shaka tutakuwa tukiwazungumzia, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi natumai nimekamilisha jadala. Tukirejelea katika anwani Wema Hauozi, mwandishi tunataka tujue kwa nini, sababu zipi zilizofanya mwandishi akatumia nini, akatumia anwani Wema Hauozi. Basi tumesema hapo tumeweza kujadili jalada ambayo nimesema tafadhali nini utaelezea fika kuwa kwenye jalada ya tamthilia Wema Hauozi, koma, kuna mchoro wa mtu anayeonyesha ishara ya shukrani. Kisha mtu huyo amevalia mavazi ya kitamaduni, ishara tosha kitamaduni au Kiafrika, ishara tosha kuwa ni mzalendo, mzalendo wa nchi yake, nchi yake. Hivyo utaelezea, kisha baadaye urudi katika maandishi haya uelezee fika kuwa mwandishi pia ameweza kutumia anwani, ameweza andika anwani kwa kalamu ama kwa wino nyeupe, ishara tosha kuwa ni mpenda amani. Ameandika anwani pamoja na jina lake kwa rangi nyeupe, ishara tosha kuwa ni mpenda amani, mwandishi wapenda amani. Alafu urejelee katika rangi, utasema jalada limechorwa kwa rangi ya kijani kibichi, ishara ya utajiri wa nchi husika. Na utakuwa umekamilisha kujadili jalada ya kitabu hiki Wema Hauozi. Kisha tukirejelea katika anwani, mtazamaji, basi tukirejelea kwa wale wasiokuwa jua tarehe, sijawaandikia tarehe, natumai leo ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026.
Basi utaelezea sasa, utaelezea katika anwani ni kwa nini, sababu zipi zilizofanya mwandishi akaja na anwani Wema Hauozi. Basi anwani Wema Hauozi ni kumbuka fika kwa anwani mara nyingi kwani jina ambalo tamthilia imepewa, jina ambalo tamthilia imepewa na mwandishi, na jina hili mara nyingi hurejelea nini? Hurejelea mambo au matukio tofauti kwenye nini? Kwenye tamthilia. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, hiyo ndio anwani. Na katika anwani Wema Hauozi imetumiwa na mwandishi kurejelea nini? Kurejelea matukio yaliyotokea ama yaliyotokea ambayo mhusika mkuu. Kumbuka fika kwa niliwadokezea fika kwa mhusika mkuu ni Mabula. Tuna wahusika hapa niliwaelezea fika kwa tuna wahusika aina tatu. Tuna wahusika wakuu, tuna wahusika wadogo na tuna wale wahusika bubu. Wahusika wakuu ni wale wahusika wanaorejelewa mara kwa mara katika nini? Katika tamthilia au katika vitabu vya fasihi. Tajwa japo mara moja moja kuchangia ama kutoa mchango wao, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Na yule mhusika bubu ni mhusika ambaye bila shaka ametajwa tu, lakini yeye hajazungumza, hamna mahali popote pale ameweza kutoa maongezi yake au ameweza kuzungumza. Basi yeye ni mhusika bubu ambaye ameweza tu kutajwa hata kama ni mara moja, lakini ametajwa pale kuashiria jambo fulani. Basi utaeleza fika kuwa anwani Wema Hauozi imetumiwa na mwandishi ili kurejelea matukio yote ambayo mhusika mkuu ambaye ni Mabula aliwafanya nini, aliwatendea wengine. Tafadhali kumbuka fika kuwa Mabula aliweza, kuna matendo mema ambaye Mabula aliweza kufanya nini, aliweza kufanya. Kumbuka kuna msemo usemao fika kuwa tenda mema nenda zako. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, sijui iwapo umejisaili ama umejiuliza kuhusiana na msemo huo. Mara nyingi tunadokezea fika kuwa tenda mema ama tenda wema nenda zako, usisubiri kufanya nini, kulipwa. Fanya jambo ambalo unajua fika kuwa ni zuri kwako. Mwishowe tafadhali mtazamaji, jue fika kuwa Mungu naye dayani mwenye kujalia jala zake neema mabruki halali, siku moja atakufanya nini? Atakubariki. Usiwe mtu ambaye akikwisha saidia mtu ama akitaka kumsaidia mtu anajiuliza iwapo atapata nini, atapata kufanikiwa. Mtazamaji ambaye yanitazama, na ukiangazia katika kitabu hiki bila shaka utajua ukweli, utakubaliana naye kweli wema hauozi. Kwa sababu zipi? Tuwadokezea kwa kuwa Mabula alikuwa mfanyikazi katika nini? Katika idara fulani ya serikali, ni idara kubwa sana mtazamaji. Tutasoma hiki kitabu tutajua uhondo kamili. Na Mabula bila shaka alipokuwa mfanyikazi pale, kumbuka ni mtu ambaye pia alikuwa na cheo, hakuwa tu mtu hivi hivi, hakuwa tu mfanyikazi tu hivi hivi. Na bila shaka kuna mambo ambayo yalikuwa yanatokea mle ndani kwenye mahali katika hiyo idara ambayo kwaya alikuwa yafanya kazi, na mambo hayo bila shaka hayakuweza kumpendeza nani? Huyu mhusika Mabula. Na kwa sababu hayakumpendeza aliamua kufichua ama kutoa waziwazi yale yanayotokea, akaenda akaripoti kwa yule mhusika mkuu yule ambaye bila shaka ndiye anahusika zaidi. Na bila shaka aliporipoti yeye alijua fika kwa amechukua hatua nzuri ya kufanya nini, ya kuweza kufanya nini, kufanya mambo yale ambayo yalikuwa yanatokea mle ndani yakomee. Lakini mwishowe tunadokezea fika kuwa baada ya Mabula kuripoti yale visanga vyote ambavyo vilikuwa vinatokea, tunadokezea fika kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi ambao bila shaka walikuwa wanatumia mali ya umma vibaya, walikuwa na badhirifu. Kubadhirifu, mtazamaji, ni hali ya kutumia mali vibaya. Basi walikuwa wanabadhirifu mali au walikuwa wanatumia mali vibaya, na sio tu mali ila ni mali ya umma, na ni jambo ambalo halikumpendeza Mabula, akaamua kufichua siri. Lakini katika kufichua kwaye siri bila shaka mambo yalimwendea tenge, mambo yalimwendea segemnege, na akafanya nini? Mwishowe tunadokezea fika kuwa alifutwa kazi ama alimwaga nini, aliweza kumwaga unga Pale. Na sababu zilizofanya kupigwa kalamu ni kusema kweli, alienda akashtaki wale ambao walikuwa wanabadhirifu mali ya umma, nao kumbuka fika kuwa miongoni mwao tunadokezea fika kuwa mojawapo alikuwa nani, mkurugenzi. Kulikuwa na mkurugenzi, mkurugenzi ni director. Basi mkurugenzi pamoja na naibu wake, hao ndio miongoni mwa watu ambao bila shaka walikuwa wanatumia mali vibaya, na ni jambo ambalo halikumpendeza nani, walikuwa wanavuja mali na bila shaka halikumpendeza Mabula, na mwishowe Mabula aliweza kutoa malalamishi pale, akaenda akapeleka mambo yao akawashtaki, na mwishowe tunadokezea fika kuwa badala ya wale kufutwa kazi ni Mabula ndiye aliyefutwa kazi. Basi tunajua ni kwa nini, sababu zipi zilizofanya, mtazamaji, Mabula kufutwa kazi, ilhali yeye alikuwa yatenda haki, yeye alikuwa mzalendo, yeye mpenda nchi yake, na basi hangekadiria, hangesubiri mali ya umma nini, umma hii iharibike, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na ndio maana mwandishi akaja na nini, Wema Hauozi, ambayo bila shaka tunadokezea fika kuwa licha ya Mabula kufutwa kazi, lakini mwishowe mambo yalifanya nini? Mambo yalirejea yakawa mema, ambaye tunadokezea kwa kuwa baada ya kuna utafiti kufanywa, mwishowe kuna baadhi ya watu ambao waliweza kufutwa kazi na ikabainika fika kuwa kumbe Mabula hakufanya makosa ya kuripoti, ni ukweli ya yale ambaye Mabula aliyasema ni ukweli kweli. Hawa walikuwa wanafanya nini? Wanabadhirifu au wanaharibu mali ya umma, akiwemo mkurugenzi pamoja na naibu wake. Kuna mali ambayo tumedokezea fika kuwa nani akileta pale ujumbe wakiwa katika hoteli au mkahawa mmoja pale Temba, Bwana Temba, wakizungumza naye nani? Wakizungumza naye Mabula, akamwelezea fika kuwa ujue fika kuwa usiwe na shaka swahiba wangu au rafiki wangu, kuna watu ambaye tayari bila shaka washafanywa nini? Washatimuliwa kazini, akiwemo nani? Mkurugenzi pamoja na naibu wake. Na bila shaka hivi karibuni Mungu akijalia jala zake maburuki utaweza kurejea nini? Kurejea kazini. Basi ni jambo ambalo mwisho kweli alitenda wema na wema kweli hauozi. Basi tunadokezea kwa kuwa kuna barua ambayo ilikuja ambayo mtoto wake nani, mtoto Mabula ambaye yuafahamika kama Dama aliweza kuja na barua. Ni jambo ambalo lilishangaza nini Mabula pamoja na mkewe Mishi hawakuweza kukubali, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, na barua ilikuwa ya arejee kazini, na bila shaka habari ambayo ilikuwa nzuri zaidi ilikuwa ni kuwa Mabula angelipwa zile hela zote ambazo kwazo hakulipwa wakati ule alikuwa amekaa muda ule wote ambao alikuwa amekaa, alikuwa ameachishwa kazi, ambayo ni habari ambayo mtazamaji ilikuwa habari nzuri. Hata kama ni wewe unaye lazima utafurahia. Kumbuka umekaa labda umefutwa kazi ama umetimuliwa na kampuni fulani ambayo wafanya kazi, labda umekaa nyumbani miaka hata zaidi ya 3, alafu mwishowe baada ya mambo kuwa mema ama baada ya Mungu kufanya nini, kutenda jambo zuri, basi unaitwa, unarudishwa katika kazi, alafu naambiwa fika kuwa tutakufidia ile nini yote, tutakulipa ile pesa zote ambazo ungefaa ulipwe wakati ungekuwa kazini kwa hiyo miaka, muda wote ambao umekuwa kwa nyumba. Mtazamaji, ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa Mabula, japokuwa ilikuwa pia waliweza kushtuka kidogo, maanaye hawakukubali fika kuwa jambo kama hilo lingetokea. Na vile vile tunadokezea fika kuwa kutokana na ule wema wake Mabula, basi kuna ile kampuni ambayo pia iliweza kufuatilia mambo yake, kampuni ya kibinafsi ambayo pia iliweza kufuatilia mambo yake, na katika kufuatilia huko mambo yake, bila shaka kampuni hiyo hiyo iliamua kumpa uajiri nani, Mabula, kutokana na wema wake ambaye aliweza kunini, aliweza kutenda, na ndio maana mwandishi akaja na anwani Wema Hauozi. Basi mwandishi ama mtazamaji, tenda mema, na bila shaka mwishowe Mungu atakuja kufanya nini? Mungu atakuja kulipi. Ikiwa yasaidie mtu, msaidie mtu kwa roho nzuri, kama kwa roho safi, ukijua fika kuwa nini, siku moja Mungu atakupia kupitia kazi yako nzuri ama mambo yako mazuri, basi Mungu akaja, huenda akafanya nini?
Akakubariki tena zaidi. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ambayo katika uchambuzi nitaelezea mambo mengi. Nataka tu tukamilishe kwa sababu ya muda. Basi tutaelezea fika kuwa anwani Wema Hauozi imetumiwa na mwandishi kurejelea matukio ya yote ambayo mhusika mkuu Mabula aliwatendea wengine. Aliwafanya nini? Aliwatendea wengine wema. Kando na Mabula, pia kuna baadhi ya watu ambayo pia bila shaka aliweza kutendea watu mema. Kumbuka Bi Buba wakati alipokuwa na Mishi alikuwa lazizi wake ama rafiki wake wa kiundani sana wa Mishi. Na Mishi tunadokezea fika kuwa mambo yalikuwa magumu baada ya Mabula kufutwa kazi, mambo yalikuwa magumu. Ukiangazia katika onyesho la kwanza tunaelezea fika kuwa kuna wakati Mabula ameingia amejitoma ndani ya nyumba, na katika kujitoma huko bila shaka tunadokezea jinsi alivyokuwa mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, na bila shaka tunadokezea kwa kuwa Mabula alikuwa amelewa chordo, yani alikuwa amelewa chakari, alikuwa amekwisha bugia mvinyo, na basi alikuwa mtu ambaye hakuwa na mbele wala nyuma, hakuwa na be wala te, hakuwa ni mtu ambaye angejielewa. Na basi aliamua aende akajilaze pale kwenye kochi, na katika kujilaza huko kwenye kochi tunadokezea kwa kuwa kulitokea kelele kwazo za watoto ambao bila shaka walikuwa wamefanya nini, wanapiga kelele, wanacheza kule nje, na hizo kelele bila shaka hazikuwa tu kelele, ila tunadokezea kwa kuwa watoto hao pia walikuwa wanaimba, na wimbo ule ambao mtazamaji walikuwa wanaimba ulikuwa ni wimbo wa makuti, na ni jambo ambalo bila shaka liliweza kumkasirisha sana nani? Liliweza kumkasirisha sana Mabula. Hakuweza kulifurahia kwa sababu jinsi anavyojieleza fika kwa mwanzo alikuwa amechoka hoi bintiki, na basi angetaka kufanya nini? Angependa kubwaga moyo mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, yani angependa kupata nini? Kupata ama kuweza kupumzika pale ili atulize akili yake kutokana na mambo mengi ya huenda labda yanayomkumba mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi alipokuwa amejilaza pale, watoto nayo pia na kelele, ni jambo ambalo lilimkasirisha Mabula na kuamua kumuita mkewe ambaye yafahamika kama Mishi, ili akimuuliza katika kumuita hapo mtazamaji, ndio mambo yaliweza kuchacha pale, kukawa ama kukatokea migogoro. Migogoro ni hali ya kutoelewana ama kutosikizana pale, kukawa na ugomvi kiasi kati ya Mabula na Mishi mkewe, ambaye bila shaka Mabula alikuwa ameghadhibishwa sana na zile kelele za watoto, ule wimbo ambao walikuwa wanaimba, wimbo wa makuti makuti, mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama, ikawa maneno akaanza kumsaili Mishi maswali mengi sana, kwa nini Mishi siku hizi hawezi hata kutuliza nini watoto wakipiga kelele? Enzi zile angeweza kutuliza, angesikia kelele kama hizo watoto wakipiga kelele angeweza. Basi kujua fika kwa pia kulikuwepo na hapo na mabadiliko, mambo yamebadilika kulingana na jinsi Mabula anavyotuelezea. Hayo yote tutakuwa tukizungumzia pale tutapokuwa tukizungumzia maudhui aina aina. Kuna maudhui ya mabadiliko, kuna maudhui ya ndoa pale, kuna maudhui ya migogoro, mtazamaji ambaye yanitazama. Na hayo yote yanatokea baada ya Mabula kuachishwa kazi, baada ya kusema ukweli ama kuwashtaki wale ambao walikuwa wanabadhirifu mali ya nini, ya umma. Basi tutazungumzia kuwa hao ndio watu ambaye bila shaka ndio maana wakapewa anwani hii Wema Hauozi. Kuna Mabula pale, kuna Bibuba ambaye aliweza kumsaidia Mishi akiwa katika hali mbaya. Hayo yote tutaweza kuangazia alimsaidia kwa namna gani. Tunadokezea vizuri sana aliweza kumsaidia, maana ni wa Mishi hawakuwa na uwezo wote, hawangeweza hata kumiliki chochote ambacho wangetia hata kinywani. Na basi kuna jinsi ambavyo Mishi alikuwa na Bibuba alikuwa na yamsaidia nani, Mishi. Basi hao ndio watu ambao bila shaka tunaweza kuwazungumzia. Kuna watu kama vile nani, akina Temba ambaye mara nyingi walikuwa wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu kumpa moyo Mabula kuwa asije akafe moyo. Hao ni watu ambao tunasema ni watu ambao walitenda wema, na bila shaka najua mwisho waliweza kufaulu. Basi wema hauozi. Hayo ndio mambo ambayo utakuwa unazungumzia. Basi kuna baadhi ya wahusika ambao aliwatendea wengine nini wengine ambayo bila shaka aliwatendea wengine, na tunaambia fika kuu unatupuliwa mbali, lakini baadaye wema wake
Unamfaa yule, huyo ni Mabula. Na tunaambiwa Fukakwa anasimamishwa kazi kwa wema aliyotenda idara husika kwa kufichua machafu yaliyokuwa yanatendeka, na hatimaye wema wake unamrejelea anapofanya nini? Anapoahidiwa kurudishwa kazi na kulipwa mshahara wake wote wa kipindi ambacho alikuwa amesimamishwa kazi. Basi natumai hayo yote nimeweza kuelezea, ndio maana sababu zilizofanya mwandishi akaja na nini, anwani Wema Hauozi, ambaye Mabula mwishowe mambo yake kutokana na ule wema wake bila shaka aliweza kurudishwa kazi pale, na natumai tutaangazia, tutasoma ndio tujue kama Mabula iwapo alirudi, lakini barua alikubaliwa nini, aliahidiwa arudi kazini na angelipwa mshahara wote ama zile hela zote ambazo angefaa alipwe wakati angekuwa kazi kwa kile kipindi chote ambacho kwacho amekuwa nini, amekuwa nyumbani baada ya kufanya nini, baada ya kufutwa kazi. Basi mtazamaji, sitafanya nini, sitaendelea sana, mambo bado ni mengi, muda ndio mchache. Bila shaka nishakuelezea jalada, nimefanya uchambuzi wa anwani, na Dayani mwenye kujalia jala zake maburuka akijalia, bila shaka tutaweza kuangazia mambo mengi. Tutakuwa tukifanya nini, uchambuzi wa onyesho la kwanza katika hizo sehemu nyingi kwazo katika kitabu hiki tamthilia ya Wema Hauozi, na mambo yatakuwa aula. Basi kaditadi tamati na ngangu na shusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu, natumai twatia na mbonini majaliwa ya manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho. Na basi nashukuru kwa muda wako, uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapomfanikiana inshallah. Na mara nyingi nitawacha kwa msemo usemao kuwa cha mkufuu mwanafuu ha kila huu, cha mwanafuu mkufuu huu akila ha. Tafakari hayo. Wasalam.